Alikuwa anacheza sana nyuma. Sasa Simba leo unacheza nyuma namna ile. Tarehe 13 mimi sina kupiga nyingi wewe.
Lakini wanasema kwamba juzi ulionyesha kiwango cha chini sana tofauti na walivyocheza Simba siku ya leo. Unasemaje kwamba unaweza ukamfunga goli nyingi kama ambavyo unazungumza wakati wewe umepigwa na Simba leo kashinda?
Mimi nimekwambia kwa nimepigwa, lakini mimi nimecheza mchezo mzuri kuliko hata yeye alicheza leo. Mimi nakwambia. Mimi mpira nimeuangalia. Kipindi cha kwanza Simba kapata target hii moja golini. Hii offside hizi mbili. Simba nayojua mimi kipindi cha kwanza tu, wewe mtu unakaa hivi. Kipindi cha pili ndio Simba anacheza yeye nyuma.
Nimekutana naye mara nne.
Simba anacheza yeye nyuma kipindi cha pili mwanzo mwisho. Goli lenyewe lile bahati nasibu tu watoto wale wamejilei. Lakini Simba kwa sababu Simba kacheza mpira ule wa kusema Simba ni mhofia tarehe 13 hakuna. Na namtaka sasa kwa hata leo Simba aje hapa sasa. Atoki jino moja. Kwa mpira upi alionyesha hapo leo Simba atoke? Kwa mpira upi alionyesha hapo leo?
Labda wewe ni ukiachana na ushabiki, ukitazama viwango vya wachezaji mmoja mmoja, yupi ambaye unasema labda huyu ni tishio kwa mwaka huu kwa upande wa Simba?
Mimi kwa ili igizo jipya la Simba sijamuona mgesi, sijamuona kirani, sijamuona mchezaji mzuri.
Hata Okra,
Hakuna, kapiga pia matobo pulu mwisho kule na ile matobo namna ile.
hata Mzungu.
Ah, sasa mzungu kaifanya nini?
Ule mdoli ule.
Mgoli yeye ule mzungu yeye na goli kule anapeka kule kushoto, yeye na goli pale mahali ya kuachi.
Mdoli ule kuja kutufurahisha ule. Maua yale.
Sio igizo jipya, Mayele ya kuachi. Sio igizo jipya, Mayele yule akuachi. Ile ya mzungu. Na nimekwambia hili igizo jipya, unajua mimi nimekuja hapa nia yangu niwaangalie ili igizo jipya, ili igizo jipya lina tofauti gani? Ibada atakuwa na pressure. Lakini ili igizo jipya sijaona tofauti yoyote. Yaani tofauti yote igizo jipya sijaona. Mimi naongea ukweli kitu ambacho ninachokiona.
Kwa hiyo unasema tarehe 13 kama kawaida.
Ninakufa jitu tarehe 13. Na kama kuna uwezekano sisi tunawaomba wajae mapema, ila nao tunaomba TFF kama kuna uwezekano waweke mahema yale ya kusaidia saidia wagonjwa huko.
Njoni mapema. Mapema.
Kutoka nao watakuja kutoka watajiamini. Kwa waweke mahema yale watakufa kwa pressure na pale Temeke paka kuna uwezekano Monchwali ongezeke nyingine hata nje. Kutoka watakufa ndani huko, ninakufa jitu tarehe 13.
Hao waliocheza nao hawa ni wauza mkaa.
Eh?
Wauza mkaa kumbe wamecheza nao bwana.
Sasa subiri kwanza.
Kawaida.
Kiwango cha timu yako uliiona?
Kiwango cha timu yangu nimekiona.
Tupo hapa, tupo jiamini.
Na leo umekiona.
Kiwango cha mpira nimekiona.
Jiamini tupo hapa wananchi.
Tarehe 13 tutaraji nini?
Tarehe 13 kama kawaida. Mzee wa kuechetua si yupo?
Mbona kama hujiamini?
Sijiamini mimi. Na Aziz Ki, na Morrison, na Bangala, na Aucho, nina Lomalisa.
Na beauty.
We, afu niogope nini?
Tuna wachezaji pale watano ambao tuna wachezaji watano ambao kashawafunga Simba.
Niogope nini? Eh?
Tuna wachezaji watano ambao wameshafunga Simba.
Mchezaji gani wa Simba ambaye leo umemuona na unasema tarehe 13 atawasumbua?
Muogopeni mzungu, wewe ni rangi ile.
Hayupo.
Wakunisumbua si yule tulomzoea.
Yupi?
Inonga peke yake.
Inonga peke yake.
Yule nilomzoea kwamba nani Sako, na Sako yupo wa kumkaba.
Kwa hiyo wapi hakuna hata mmoja.
Kibwana Shomari na kazi yake pale.
Hayupo.
Kwa wale wapi hakuna hata mmoja.
Hayupo.
Nani?
Labda nirudi kwako wewe. Wewe umemwona nani?
Nani?
Wewe umemwona nani?
Mimi sikuangalia mpira ndo nimefika.
Ukuangalia? Basi mimi sijamuona, nimemwona yule yule tu Sako.
Yaani
Kwa hiyo Sako ndo atakayewasumbua.
Sijamuona mwingine.
kifupi pale hakuna geni.
Kibu Dennis si ndio alokula kichwa na yule yule na Kibwana Shomari.
Na ana nini yule? Na Kibwana, Kibwana.
Kwani msimu uliopita si alikuwa
Au umemsahau?
Si ndio alokula kichwa cha Kibwana Shomari au ni mwingine?
Dennis?
Umemsahau?